Naitwa Mohamed Honelo, meneja mkuu wa kiwanda cha NIDA Textile. Nashukuru tumepata ugeni kutoka kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makalla. Tulimpelekea malalamiko yetu, tumekaa naye kwenye kikao, ametusikiliza. Lakini kubwa ni kwamba sisi ni wazalishaji wa bidhaa za pamba. Tunanunua pamba kutoka kwa mkulima na tunawawezesha wakulima zaidi ya 12,000 tunawawezesha. Lakini vile vile tuna ajira ya watu wasiopungua 3,700 za moja kwa moja, bado zile ambazo zinatokana na wale watu 3,700. Lakini changamoto tuliyokuwa nayo katika uzalishaji wetu ni kwamba kuna bidhaa nyingi sana za magendo zinazoingia. Bidhaa zile zinaua sana viwanda vya ndani pamoja na cha kwetu pia, kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya mita milioni 8, lakini sasa tuko kwenye mita milioni 4. Kwa hiyo kuna gap kubwa sana za mita ambazo hatuwezi kuzalisha, lakini yote ni kwa sababu ya vitenge ambavyo tunaona vinaingia. Tunaona serikali yetu inajitahidi kuzuia kukamata vitenge. Tanga tumeona, Zanzibar tumeona, lakini hili jitihada hizi kwetu tunaomba serikali yetu na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake, lakini tunapenda hili lipungue sana sana ili viwanda vya ndani viweze kunyanyuka na kufanya kazi vizuri, kwa sababu ajira zinazotoka kwenye kiwanda ni nyingi sana, ambazo zikipotea hizi vijana wengi watakuwa wanahangaika, lakini serikali yetu pia vile vile itakuwa inakosa kodi. Kwa hiyo sisi tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba umetusikiliza, na nadhani malalamiko yetu yatakwenda mbele ili sisi tuendelee kuzalisha, tuendelee kuajiri na wenzetu wengine wataendelea kufanya kama haya ambayo sisi tunafanya. Bidhaa zetu zote mmeziona, uzalishaji wetu tumeuona kule ndani jinsi ulivyo, kwa kufuata hatua kwa hatua. Naona haya yakizuiwa, uzalishaji utaendelea kuwa mkubwa zaidi. Kutoka mita milioni 8 tunaweza kwenda hata mita milioni 12, na ajira zitaongezeka kutokana na mita zile ambazo tutakuwa tunazalisha. Asante sana.
Shukuru mkurugenzi Hamza wa NIDA Textile, mkuu wa wilaya, management yote kwa ujumla kwa kutukaribisha kufika hapa. Nikiri kwamba toka leo asubuhi nilikuwa nashughulikia kero za wadau mbalimbali. Nilikuwa na wazalishaji wa vifungashio kwenye viwanda hivyo, nimewasikiliza na nimechukua hatua, na hatimaye nilikuwa nimepata pia malalamiko ya NIDA na wenyewe nimekuja leo kuwasikiliza na kuona. Kubwa kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri mnaoifanya ya kuzalisha vitenge, mashuka ya kiwango kikubwa cha kimataifa yanayotoka hapa hapa kwenu NIDA Textile. Tumeona bidhaa zenu masoko makubwa yako Uganda na nchi nyingine, lakini huwezi kuamini kama haya mashuka ndo hayo hayo mengine tunayafuata Uganda, tunaenda tunanunua kule, lakini yanatoka NIDA Textile. Tumeona bidhaa zenu ni za viwango vya hali ya juu ambavyo vinaweza vikauzwa duniani kote. Nawapongeza sana. Na nimefika hapa kwa uharaka kutokana na kuakisi kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya sisi aliyotupa nafasi ya kumsaidia kazi kutatua kero za wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja, nimesikia, na ndio maana nimeelekeza TRA wawepo hapa. Kwa maana hiyo ni kwamba changamoto mnaoipata ya vitenge kuingia kinyemela na kuja kuharibu soko, manake moja, inaathiri serikali kuto kukusanya mapato yanayotakiwa, lakini la pili linakwenda kupunguza uzalishaji wenu. Kama mlivyosema mnazalisha mita milioni 8 kwa mwezi, lakini sasa mnazalisha milioni 4, manake linashuka Uzalishaji unashuka, na uzalishaji ukishuka una tafsiri mbili. Moja, mauzo yatapungua, na mauzo yakipungua serikali itakosa kodi, na uzalishaji ukipungua ajira itabidi mpunguze watu, shift zitapungua. Kwa hiyo kwa falsafa ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda, nataka niwaahidi serikali itasimamia kuona malengo yaliyowekwa yanatimia. Na mamlaka ya mapato ichukue hatua za haraka za kushirikiana na wadau hawa ambao bidhaa zinazoingia zinazoenda kuathiri uzalishaji, zinazoenda kuathiri ukusanyaji wa mapato na mauzo, tuchukue hatua hizo. Nyie naamini mkikaa na TRA mnajua kabisa waagizaji ni akina nani, wapi panapokiukwa, wanatumia njia gani. Serikali iko tayari kufanya kazi na nyie ili muendeleze kutoa ajira, muendeleze mauzo yenu na serikali ipate kodi. Kwa hiyo nawahakikishia uwepo wangu hapa inathibitisha dhamira nzuri ya serikali ya awamu ya sita, inathibitisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu kulinda viwanda vyetu, kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya wenye biashara, wawekezaji wafanye shughuli zao vizuri. Naomba ushirikiano wenu, na katika hili naamini watu wa mamlaka ya mapato na vyombo vya ulinzi wa usalama ikiwemo jeshi la polisi, tutatoa ushirikiano kwenu kuona kwamba mnafikia yale malengo, mtoke katika milioni 4, mita milioni 4, mrudi katika milioni 8, na kuondoa bidhaa hizo ambazo zinaingizwa kinyemela katika soko na kuathiri viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo nilitaka kusema hiyo, nirudie tena kuwapongeza. Hakika nimefurahi, mmewekeza, ni kiwanda kikubwa na cha mfano. Lakini kama nilivyosema, mnatoa ajira 3,700, lakini pamba inatoka huko. Kwa hiyo mnanunua huko Kahama, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, wakulima 12,000 wanafaidika. Kwa hiyo maana yake huko nako mnatoa ajira. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi hiyo nzuri, na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha kuona kwamba malengo haya ya uchumi wa viwanda unafanya kazi vizuri zaidi.